KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki nchini Nigeria, of course, hatutaja kumzungumzia Ayra Starr. Hasa mnaambiwa kwamba Ayra Starr amesema kwamba anatamani kufanya collaboration ya nyimbo pamoja na msanii kutokea nchini Nigeria. Hapa namzungumzia Burna Boy. Swali hilo amelijibu wakati anafanyiwa interview na Billboard, sijui umenielewa. Sasa na ukifahamu kwamba Ayra Starr alikuwepo kwenye tuzo za Grammy ambazo zilifanyika wiki kadhaa zilizopita, lakini pia Burna Boy alikuwepo kwenye tuzo hizo ambapo walikuwa wanagombania kipengele kimoja cha Best African Music Performance kwenye tuzo za Grammy ambazo zilifanyika Februari 1 mwaka huu 2026 huko Los Angeles nchini Marekani. Sasa nikasema niwaleteni hii story kwa sababu mimi nilikuwa nahisi kwamba kwa brand ambayo anayo Ayra Starr, lakini pia kwa ukubwa ambao anao Burna Boy, nilihisi kwamba huenda ikawa ni rahisi kwa Ayra Starr kuweza kumfikia Burna Boy na kuweza kufanya collaboration ya ngoma ambaye wanaweza wakafanya ngoma ya kwa pamoja, lakini kumbe sivyo ndivyo nilivyokuwa nafikiria kwamba hakuna huo urahisi ambao nilikuwa na uwaza mimi. Niambie mtazamo wako ni upi, na je, ikitokea hii collaboration kati ya Ayra Starr pamoja na Burna Boy, unahisi hiyo ngoma itakuwa ni kali kiasi gani kwa chemistry ya Ayra pamoja na Burna Boy? Hii ni KASACO Media na mimi 24/7 Sharks. Ciao.
Girl, you doing your thing.
Thank you. Tell me more.
Do you see, right? Okay, tell you something.
Tell me more.
Of the people that are being nominated in your category, any collaborations that you probably would want to do?
Burna was nominated.
Yeah.
Everybody knows Burna is my number one person I want to collaborate with. I've collaborated with a lot of people, and I still want to collaborate with many more people. So all of them.
Okay. So I'm manifesting Burna and Ayra.
Everybody on there.
Yeah?
Yes. Amen. Put that in your prayer for real.
We're going to get that. We're going to get that. Listen, I got you. I mean that.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.